Hii ni kazi kubwa, hii ni kazi nzuri ya mahusiano na kujitoa kwake Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Ujenzi wa mfumo wa kutibu maji taka katika jiji la Dar es Salaam utakaosainiwa leo na DAWASA kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kampuni ya Kolon Global Corporation kutoka nchini Korea Kusini yenye lengo la kuboresha huduma za usafi wa mazingira katika jiji la Dar es Salaam katika wilaya za Ilala na Kinondoni. Hapa Dar es Salaam zaidi ya USD milioni 90. Nini maana yake? Zaidi ya bilioni 170 zinawekezwa katika jiji la Dar es Salaam katika kuhakikisha kwamba tunawekeza katika eneo la maji taka. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mgeni rasmi wa shughuli hii, nitumie fursa hii kuwapongeza DAWASA kwa mradi huu mkubwa pamoja na miradi mingine inayoendelea kutekelezwa kama vile mradi wa usafi wa mazingira Mbezi Beach unaotarajia kukamilika Juni 2025, miradi ya uchakataji maji taka maeneo ya pembezoni uliofika asilimia 35 na unaoendelea kukamilika Juni 2025, na mradi wa ulazaji mtandao ya uondoshaji maji taka kwa umbali wa kilomita 56.5 unaotekelezwa katika wilaya za Ilala, Kinondoni na Temeke na unaotegemea kukamilika Desemba 2025. Hongereni sana. Kubwa kwangu mimi, ombi langu, miradi hii yote ambayo tumeianza, twendeni tukaikamilishe kwa wakati.
Swala maji la maji taka kila siku ni kama tunapiga saporojo. Hebu tunaomba wewe sasa uje uingilie kati. Akaenda kwanza Korea, akaja hapa akaniambia, mkuu wa mkoa, naomba leo sasa tusaini mkataba kwa yale ambayo mlikuwa mnatusumbua. Kizungumzia baadhi ya miradi Korea, na uzuri wa watu wa Korea hawajui miradi ya kuchakachua.
Ujenzi wa mradi huu utachukua muda wa miezi 36 baada ya kusaini mkataba hadi kukamilika na utakuwa na muda wa matazamio wa miezi 12. Mradi huu ukikamilika utawezesha kunufaisha wakazi wapatao 733,865 wanaoishi katika wilaya ya Ilala na Kinondoni, hususan katika kata zifuatazo: kata ya Ilala, Mchikichini, Kariakoo, Jangwani, Gerezani, Kisutu, Mchafukoge, Kivukoni, Upanga Mashariki na Upanga Magharibi katika wilaya ya Ilala, lakini pamoja na kata tatu za Magomeni, Ndugumbi na Mzimini wilayani Kinondoni. Ujenzi wa mradi huu unaenda kuondoa yale maji taka na kuchakatwa kusudi kuondoa changamoto hiyo ambayo imekuwa ikiwepo.